Chochangie japo mia jamani, maisha magumu, jua kali bwana, chochangie jamani hapa, oya baba, chochangie japo mia bwana.
Haya, poa poa.
Mambo sio poa bwana. Unabaidi. Oya. Baza japo mia bwana, chochangie mambo sio poa. Ah, baza japo mia changie bwana, japo mia bwana. Japo mia baba bwana.
Wangu
Sasa japo mia mbili bwana.
simia tu basi, hamna tatizo, bwana, poa.
Hiyo asante bwana, asante, asante sana bwana, asante bwana.
Okay,
Barikiwe sana bwana.
okay, hamna noma.
Japo mia jamani, japo mia, japo mia, jamani, msaada. Msaada japo mia. Oyo. Sikijua bwana eti sio poa. Oya faza japo mia hapo tangia japo 500 faza goma imetaiti yani sio poa igoma hii. Bwana faza familia inategemea bibi. Na watoto kama we oya faza Changia changia bwana. Ah, kijua eti bwana baba mwenyewe sio poa. Ah. Leo kwa mama Muza atafika kweli leo kwa hali. Ah. Hii mama Muza leo simuoni. Oya faza huko basi. Atajero sio mbaya. Japo mia mia jamani. Oya japo mia mia, oya oya faza wewe. Oya wazee japo mia mia jamani. Japo mia mia faza changia ngoma sio poa hii mwanangu. Ngoma sio poa, ngoma ile tight. Au vipi? Oye. Poa ina asante sana mwanangu. Oya mama, japo mia hii ngoma ya kaza hii. Oyo. Faza, japo mia changie faza. Faza japo mia jamani. Oya bro, changie japo mia bwana, japo mia changie bwana. Oya bro, japo 500 bwana, changie jua kali faza, jua kali. Japo mia bwana, usijali bwana. Japo mia bwana, asante, asante sana bwana, asante bwana. Oya bro, japo mia bwana. Japo mia changie bwana. Japo mia. Mia faza, asante sana, asante sana, ubarikiwe sana bwana, ubarikiwe bwana. Haya maisha bwana, sio poa bwana. Bila hela kidogo hivi. Faza, faza, changia bwana, changia bwana, changia bwana. Huyo. Wewe brother unaondoka na onda nikimbia bwana, maisha magumu. Oya, bro, japo mia bwana. Haya, asante, asante sana brother, asante sana, ubarikiwe bwana. Asante, maisha magumu oya. Wewe brother wewe. Njoo changie bwana, japo mia bwana, maisha sio poa haya. Wewe, maisha magumu bwana, nini zimekaza bwana, nati zimekaza. Pia bwana, ah, ya. Kijua kidatai ustazi japo 500 msaada, japo 500 ustazi hapa, ustazi msende japo jero. Oya brother, japo mia pale maarifa, japo mia. Okay. Asante sana Father, barikiwe bwana, upate watoto wengi.
Haya, inshallah. Haya, inshallah.
Akujalie upate watoto wengi huko. Japo mia basi.
Mjomba. Mjomba. Unaishi maisha gani haya mpaka sasa hivi?
Nani mjomba wako? Nani mjomba wako? Naishi maisha gani vipi? Mbona nitakia nini kwani hapo huja kufanya nini wewe?
Unakuwa omba omba mjomba.
Na mimi sina shida ya pesa yako. Sikiliza zale. Hebu ondoka, mimi na harakati zangu za kutafuta pesa hapa. Sasa wewe unapokuja hapo kunisimamia simamia hapo naona kama unanekea gundu tu. Mchawi mkubwa wewe na ule mjomba wako Kingwendu, wachawi mimi sina bwana.
Hebu sikiliza.
Kwa hiyo achana na maisha yangu, maisha nimeyachagua mwenyewe.
Sikiliza. Hebu sikiliza. Chukua hii hapa twende. Zuia. Twende tukaongee, twende tukaongee.
Sikiliza, mimi sina shida ya pesa yako. Sawa? Mimi sina shida ya pesa yako. Wewe chukua pesa yako nenda, achana na mimi. Sawa? Sawa? Sina mazungumzo na wewe.
Sina lengo baya na mimi na wewe mjomba. Hebu nisikilize vizuri, alafu kesha uchukue maamuzi, lakini maamuzi uliochukua ya kuja kukaa barabarani kama hivi sio mazuri.
Eh bwana. Sikiliza, na uwezo wa kusaidia vile vile unataka shilingi ngapi? Achana na mimi, nenda zako, mimi niko kwa harakati zangu hapa. Chukua pesa yako ondoka. Omba omba naomba mimi. Wewe sio wewe. La kwanza, la pili.
Nani akazungumza vizuri, mimi nakujua vizuri wewe na ule mjomba wako Kingwendu, hii ndio mliosababisha kunivurugia maisha yangu, sawa?
Ili sio level.
Mpaka nikaamua ile nyumba nihame.
Hapa kuna watu wengi wanakusikia. Hebu twende tukazungumza sehemu nzuri iliyotulia kuliko tukazungumza hapa. Uone kama utumia akili.
Wewe kama watu wanakutizama, sisi kwa wakati naishi kwenye ile nyumba, ya nini kurogana kunivungia nazi nini?
Please nakuomba, hebu twende tukazungumze.
Nende wapi? Nende wapi? Hebu nenda zako sitakulie mambo yangu hapa. Leo unakanyaga ofisi. Wewe vipi, wewe ondoka bwana.
Hapana mjomba, siwezi kuondoka nikakuacha wewe. Siwezi.
Sasa kwa hiyo umekuja kunichukua sio?
Twende tukaongea vizuri kuliko hivi maisha.
Wewe umekuja kunichukua una gari au utaniweka kwa bega?
Leo nakuomba omba. Leo nakuomba omba.
Ah, umekuja kunichukua una gari au utaniweka kwenye bega? Wewe vipi bwana, ondoka. Kachukua askari kwa sije nibebe. Siondoki. Nenda huko. Tena nakwambia hii njia hii usipite pite. Sawa? Ehe. Acha kunisimamia kama mnara, mimi na harakati zangu, ondoka. Shavuruga kila kitu hapa kwetu. Hapa kwetu na chochote hapa kwetu. Watu wengine bwana kazi yao nuksi, tukishaona wenzao wana mambo yao. Wao wanaanza kuleta kokoro zao. Nenda huko mchai mkubwa, alafu na huyo Kingwendu mpe salamu sana. Unarogana nyumba, watu wanarogana nyumba, wewe unakuja nazi huku ukiamka asubuhi unakuta yai chini ya kizingiti.
Aha. Kachara.
Eh?
Vipi? Nyanyuka kwanza aka.
Ah, watoka wapi huko?
Ah, hapo njiani hapo. Heh. Nachoka hapa nilipo.
Ah, kwa kitako.
Haya.
Mbona hema?
Niacha mwenzio kwanza mpunge. Maana hii dunia inkwisha. Mwenzangu dunia inkwisha.
Haijesha tu upo mimi nawe ya madunia kusha.
Ah, tumbaki mimi nawe lakini hapa ndatali lilopo tena. Maana ninatoka huko nakutana na yule mlevi mmoja yule. Yule mtoto wa nani yule mtoto wa Kibacha nawakuta wankaa pamoja na babake. Napita pale nasalimiana na Kibacha vizuri tu, nasalimiana mwenzako hatujakutana siku nyingi.
Kibinadamu.
Kibinadamu kamvaa nguo kwanza huyo Kibacha kamvaa nguo asema ni nini afanya kazi kwenye machimbo ya mawe. Namkuta pale alipo tunasalimiana vizuri. Nataka mpa mawazo.
Wanguibia.
Wanibia simu yangu. Yule mtoto yule anambia ni azima simu nitakampigia mwalimu wangu hapo sasa hivi.
Wewe siku zote huna bio huwezibiwa, wewe huibiwi ni weze ama kweli hakuna mwerevu asiyesinzia.
Ndio nikakwambia dunia inkusha hii melo nakutwa. Msikiliza ati kwanza.
Hakuna mwerevu asiyesinzia. Haya naambia.
Mkweli. Haya tena kaa pale. Nishampa simu yangu anambia nitapiga simu hapo sasa hivi nampiga mwalimu wangu. Tunkaa kidogo. Huyo Kibacha yenyewe naye namwambia yule mtoto hatakuja nifanyia jambo huyu. Anambia hana matatizo mpe mwenetu huyu. Nampa mimi na mwenetu huyu tumpe. Haya tena kaa kidogo. Huyo Kibacha mwenyewe naye akaa kidogo anambia hapa nilipo naona na mimi nishashikwa njoo.
Aha.
Aka. Haya huyo vipi? Nikaona nguo zake pengine itasalia.
Aha.
Namvulia viatu kankwenda chooni.
Kankwambia mwazime viatu.
Ehe. Ah, sasa kiona tena kiatu wala simu mpaka pajua lilipo.
Kwa hiyo kuna ibiwa ni ntuna babaye.
Haya. Kwa mkono wangu mwenyewe nampa hivi. Na vitoa viatu hivi vaa na huyu nampa simu chukua haya. Sina hata nililo nalo.
Na kusikiliza uzuri hapa hivyo uzungumzavyo, lakini
Ehe. Wanicheka eh?
anacheka uchungu maana roho ni nanundu.
Ama
Kwa sababu Waswahili wasema kilichompata ntoja kinankuta na mpemba mmoja wakengeja.
Ehe.
Yaka hivyo kokoko hivyo wazungumza na kusikiliza, lakini roho yangu yaniumiza sana kwa sababu
Kwa kuwa naibiwa au vipi? Eh.
msikiliza na mie.
Haya.
Sasa zamuni yangu ya kuzungumza.
Sema.
Yule bwana ekuja nyumbani pangu.
Nani huyo?
Yule huyu mwanawe huyo Kibacha.
Yule nile vile. Haya.
Alipokuja hapa mimi huko nasafisha safisha huko, hata nafika hapa namuona amaliza kuanua nguo hapa kwenye uzi huu huu. Kama wasema ungesema huu.
Huo hapo. Na uona huo.
Pana nguo za mwanangu nzuri nzuri mpya.
Mhm.
Hizi chukua. Namwambia haya, hizi nguo azichukua. Wenda nazo wapi? Na hizi nguo za mwanangu.
Mhm.
Anambia andazianika mbele hapo. Nikamwambia huo uzi uendao zianika nguo hizo. Ndio leo na umeme kukosha nguo. Ziache hizo nguo zangu. Eni chole ya ndu urefue huo ndu afika kama ufito.
Ha?
Napunguza uongo. Maana tangu kansimama Mpaka kanapinda kashamaliza kupinda, ndu haujamaliza kutoka. Nikamwambia baba, nguo chukua.
Ukamwachia.
Na utaka uhai wangu mie kuliko nguo. Nguo yanunuliwa, uhai sina pa kununua. Nenda.
Sikiliza Kachara. Usiwe mlaini vibaya weye. Mie hawe ninyang'anya kama hivyo. Mewe nitumia khilba hivi hivyo akanambia ni panka wapa. Sasa twende tuka nini wale tukadai chetu sie wale.
Kokoko. Nikwambie?
Nakusikia hapo Kachara?
Nikwambie?
Ehe.
Mimi ndaanza vipi? Mimi siwajui tawaka hapo wale.
Wewe ndaza vitu seme ndo hujui utakachokwenda kumdai yule mwivi yule kwamba akankuibia yule nlevi. Hukiona alichokichukua kwako eh? Toka sema ndaanza vipi? Mie ninachukuliwa simu na viatu. Wewe kunchukuliwa nguo zako na zawa nao. Ama sema ndaanza vipi? Hebu tuanze tu.
Mie sijui pa kumpata yule. Yeye wala ba mwanawe.
Pakumpata mimi napajua maskani yao naijua ilipo. Kachara wale mimi nikitoka asubuhi hapa na jembe langu nitaanza kushamba. Huwakuta pale nsingini pale. Wankaa wenyewe wantulie hivi. Hawatakanambia hutaki twenzetu.
Wanywa bangi.
Ama sijui wanywalo lakini nakuamini kunywa bangi na kuvuta tembo.
Sinsingine ya pale kwa yule kibonge.
Pale karibu na kwa Darugube pale kule chini kule. Kuna ile msingi ule kule.
Ndio siku moja nikamuona huku juu juu huku. Nikasema huyu sijui atakaiba huyu mbuzi wa watu, maana pekuwa na mbuzi hivi pembeni. Nikasema sijui kama hatakamuiba huyu.
Wale hukaa pale wakati wapita pita mle njiani njiani wakakabankaba kama hivyo. Wakishaona mtu wa nini pale wakafanya mambo yao.
Haya sasa basi tufanye hivi.
Haya.
Mchuzi wa mbwa wa unywa uli moto. Lakini leo nachoka ntabani.
Ehe.
Leo nachoka ntabani.
Haya.
Nasuka suka hivi vikuti hapa najiona nanuka njaa huku na usingizi. Naona bora nijinyoshe.
Ndio ukakukuta kundala.
Ah, nakuwa sijalala naposia nguoni, lakini hili jambo tulifanya kwa kesho.
Hivi leo tuache hivi. Kesho nikufuate wapi? Hapa hapa?
Tutapanga kesho, tutakwenda tatizo.
Haya. Si tatizo. Nitakuja hapo.
Tutaendea, lakini sharti langu mimi nitaka ukae wewe mbele, mimi nikae nyuma, kwa sababu mimi na yule bwana hatuitifaki moja.
Ehe. Kwani wewe ogopa nini kwa hivyo kukucholea ndu? Eh.
Wajua akuchomae akumulika mchana usiku akuchoma.
Hatwende usiku sietu nda mchana.
Twenzetu kesho, tutakwenda zetu kesho.
Ah, maana kwamba Kachara kunkuwa nini eh? Mimi naondoka.
Tutakwenda kesho. Haya, hawe nenda.
Au anambiaje? Nitazangu mimi.
Haya basi na mimi nitakasuka suka hivi kuti nimalizie.
Ah ah. Nitabani hapa ndipo niendesha viatu ta viatu nini miguu chini ta viatu sina.
Ukimwona shemeji yako kisimani mwambie aje tena nishachoka.